Kutoka Washington DC, Marekani, hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Jina langu ni Kenneth Bwire na haya ndiyo yaliyomo. Shughuli ya kubomoa majengo yaliyo maeneo ya chemichemi za maji jijini Nairobi yaendelea. Wazazi wa mke wa rais wa Marekani Donald Trump, Melania Trump, wapata uraia wa Marekani. Karibu. Shughuli ya ubomoaji wa majengo inaendelea katika jiji la Nairobi katika hatua inayolenga majengo 500 ambayo kulingana na serikali yalijengwa kinyume cha sheria. Ubomoaji unaripotiwa kulenga maeneo yaliyotengewa chemichemi za maji na kingo za mito. Hii leo ikiwa ni zamu ya jumba la UK ambalo limebomolewa, huku wafanyabiashara hasa duka la jumla la Nakumatt ambalo ni duka maarufu wakikadiria hasara kubwa baada ya kushindwa kutoa mali yao kwa wakati. Serikali ya Kenya iliahidi kubomoa majengo ambayo yamejengwa karibu na vyanzo vya maji, huku Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kuwa ni sharti majengo hayo yabomolewe na kusema kuwa yamechangia pakubwa katika kusababisha mafuriko katika jiji la Nairobi mvua zinaponyesha, kwa sababu yanazuia njia asili ya mapito ya maji.
As he has said.
Tuko katika mikakati ya kubomoa majumba yaliyojengwa katika ardhi iliyo karibu na vyanzo vya maji, hali ambayo husababisha mafuriko jijini Nairobi na mambo mengine yanayowasononesha wakazi wa Nairobi.
Maelfu ya wakazi katika mtaa wa Kibera, Nairobi pia waliathiriwa na ubomoaji ambao ulilenga kuondoa nyumba zilizojengwa katika eneo lililotengewa barabara ya mchepuko ya kuunganisha barabara za Lang'ata na Ngong.
Niko na furaha sana wamevunja hii nyumba kwa sababu inazuia maji kwenda chini. Ha?
Watu wanagonga maji wajenge nyumba ifanye biashara, na hapa tunabomoa. So ni kurudisha maendeleo nyuma, eh? Hata kama ni mzungu yule mtu ako chini, upata haki yake, anaenda nyumbani.
Tuelekee nchini Zimbabwe ambapo kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Tendai Biti ameachiliwa kwa dhamana baada ya kufunguliwa mashtaka ya kuchochea vurugu kwa kutangaza matokeo ya kura za wiki jana kinyume cha sheria katika uchaguzi uliokumbwa na mzozo. Biti alirejeshwa nchini Zimbabwe baada ya maafisa katika nchi jirani ya Zambia kukataa ombi lake la kutafuta hifadhi. Mahakama iliamrisha Biti kukabidhi pasipoti yake kwa maafisa na kutohudhuria mkutano wowote wa kisiasa. Biti amesema anasikitisha kwamba nchi nyingi za bara la Afrika haziheshimu mfumo wa sheria wa kimataifa, lakini akaongeza kwamba wataendelea kuzungumzia masuala ya kikatiba kuhusiana na yaliyotendeka wakati wa uchaguzi. Biti ni mmoja wa wanachama 9 wa chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe cha Movement for Democratic Change wanaotafutwa na maafisa wa polisi wa Zimbabwe kwa madai ya kuchochea ghasia kufuatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa wiki jana ambayo chama cha MDC kinadai chama tawala cha ZANU-PF kilifanya udanganyifu kumpa ushindi Rais Emmerson Mnangagwa. Chama cha MDC kinapinga matokeo hayo kikisema kwamba mgombea wao Nelson Chamisa alishinda uchaguzi huo kwa asilimia 56 ya kura zilizopigwa. Wazazi wa mke wa Rais Donald Trump, Melania Trump, wamekula kiapo na kuwa raia wa Marekani. Victor na Amalija Knavs wamekula kiapo cha kuwa raia wa Marekani siku ya Ijumaa katika mji wa New York. Wakili wao Michael Wildes amesema kwamba wazazi wa Melania Trump wana haki ya kuishi Marekani maisha yao yote na kwamba hawakupendelewa katika mchakato wa kupata uraia wa Marekani. Wakili Wildes amesema wazazi wa Melania Trump wamepitia mchakato wa kawaida jinsi ilivyo desturi na mamilioni ya watu wengine wanaotafuta uraia wa Marekani, ikiwemo kusubiri muda mwafaka. Rais Trump amekuwa na msimamo mkali dhidi ya wahamiaji wa kifamilia ambapo mtu anayeishi Marekani anaweza kumfadhili mtu wa familia yake na wote wakaishi Marekani. Trump amekuwa akisema kuwa mfumo huo unatoa nafasi kwa magaidi kuingia nchini Marekani na kutaka ufutiliwe mbali. Hadi sasa Trump hajasema lolote kuhusu wakwe zake kupata uraia wa Marekani.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mary Mgawe anakusomea mkusanyiko wa habari kuu za dunia kwa ufupi.
Waasi wa Kishia huko Yemen wamesema idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya anga yaliyoongozwa na Saudi Arabia katika soko lenye watu wengi na basi la shule lililokuwa na wanafunzi kaskazini mwa nchi sasa imeongezeka na kufikia 50. Hospitali moja katika jimbo la Saada inawatibu watu waliojeruhiwa baada ya mashambulizi hayo ya anga yaliyowalenga waasi wa Kishia kuua dazani za watu na kujeruhi wengine wengi Alhamisi. Russia imeendelea kukosoa vikwazo vipya vya Marekani kuhusu shutuma za silaha zake za kemikali zinazotuhumiwa kutumika kinyume cha sheria. Maafisa wa wizara ya mambo ya ndani ya Marekani wamesema vikwazo vipya viliwekwa kutokana na sera ya Marekani ili kujibu tukio la kupewa sumu kwa jasusi wa zamani wa Russia Sergei Skripal na mwanaye Yulia katika mji wa Salisbury nchini Uingereza. Tangazo la vikwazo vipya vimetingisha uchumi wa Russia. Maafisa wa Palestina wanasema kundi la wanamgambo linaloongoza ukanda wa Gaza limefikia makubaliano na Israel. Televisheni za Palestina na Hamas zimesema kuwa makubaliano hayo yalifikiwa baada ya upatanishi kutoka Misri na washirika wengine katika eneo. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hajazungumza hadharani kuhusu makubaliano hayo wakati alipokutana na baraza lake la usalama baada ya Israel na Hamas kutumia muda mwingi usiku kufyatuliana roketi. Na kundi la Taliban huko Afghanistan limevamia mji wa Ghazni, takriban kilomita 150 kusini magharibi mwa Kabul usiku wa Alhamisi. Mapigano mapya yameendelea hadi leo Ijumaa asubuhi kati ya kundi la waasi na vikosi vya usalama vya serikali. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari imesema Taliban imeanzisha operesheni katika jimbo la Ghazni na kufanikiwa kuteka silaha nyingi.
Naam, hii ni Duniani Leo. Ni nadra sana mtazamaji kuona wafungwa magereza wakihusishwa na mazoezi yoyote. Nchini Kenya, kundi la wasichana watatu wameanzisha zoezi la yoga katika magereza kama njia ya kuwatuliza dhidi ya msongo wa mawazo. Mwanahabari mwenza Hubbah Abdi alitangamana na wafungwa wa gereza la watoto la Kamiti walipokuwa wakishiriki zoezi la yoga na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wanachukua maagizo kutoka kwa mwalimu wakifanyishwa mazoezi ya maungo, kutafakari na kudhibiti pumzi maarufu kama yoga. Lakini hii siyo darasa la kawaida, kwani wanaoshiriki ni wafungwa katika gereza la watoto la Kamiti hapa jijini Nairobi. Zoezi la yoga lilianzishwa nchini Kenya katika magereza tofauti kama njia ya kuleta mabadiliko. Irene Auma, mwelekezi wa zoezi hili, amekuwa akifanyisha wafungwa yoga katika magereza jijini Nairobi kwa miaka 3 sasa.
Mimi kama mwalimu wa yoga, nikifanya yoga na feel niko relaxed, na feel nimepumzika, na feel napendwa na kila mtu, na feel nimejiconnect na mwili yangu, ni kama mwili imekuja pamoja na everything. So nikasema mimi nikiwa nje nasikia hivi, na je mwenye ako ndani ya jela?
Hata hivyo, zoezi hili la yoga linawapa matumaini ya kuanza tena upya maisha yao baada ya kumaliza vifungo vyao. Kulingana na afisa wa gereza hili Lilian Lukoye, anasadiki kuwa zoezi hili limeonekana kusaidia katika kuleta marekebisho kwa wafungwa, kwani baada ya zoezi hilo wao hujikubali walikosa na huu sio mwisho wa maisha.
So wakikuwa hapa wako na kila mtu ako na mawazo yake, na pia tu kwa sababu ya kuwekwa hapa na huko na uhuru yako, unaona hiyo ni tayari inapea mtu stress kivyake. Sasa lazima apate vile anaweza toa hiyo stress.
Japo Irene amekuwa akizuru magereza tofauti jijini Nairobi, gereza la watoto ndilo linampa motisha zaidi ya kutaka kuwasaidia katika kukabili msongo wa mawazo.
Kuna kitu iliwaleta jela, bado ni wadogo sana. Wakipata hiyo change wakiwa hapa ndani, wakirudi ni kubuild youth yao ikiendelea.
Wanatamani kwenda nyumbani, Wanatamani kuwaona familia yao, lakini wakisalia katika gereza hili haya yote hayawezekani hadi pale kifungo chao kitaweza kukamilika. Lakini kupitia mbinu ya yoga watoto hawa wameweza kuwa watulivu na kuweza kupunguza ile msongo wa mawazo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, katika gereza la Kamiti, Nairobi, Kenya.
Namkaribisha mwana spoti Idi Ligongo na yale yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri viwanjani. Idi.
Asante sana Kenneth Bwire. Ni kwamba msimu wa ligi ya Uingereza ukianza saa chache zijazo kwa michezo kati ya Manchester United ama Mashetani Wekundu na Leicester City, na dirisha la usajili kufungwa, timu za Chelsea na Everton zimefanya usajili katika siku ya mwisho. Chelsea imevunja rekodi katika historia ya soka ya kusajili mlinda mlango ghali baada ya kutumia dola milioni 92 kumsajili Kepa Arrizabalaga. Everton ilifanikiwa kumnasa mchezaji kutoka Brazil Bernard aliyekuwa akikipiga katika timu ya Shakhtar na wachezaji wawili kutoka Barcelona Andres Gomez na Yerry Mina. Kiungo Bernard amefika Everton baada ya mkataba wake kwisha katika timu yake ya zamani, huku Yerry Mina akisajiliwa kwa dola milioni 35 na Gomez ametolewa na Barcelona kwa mkopo. Wachambuzi wa soka wanasema timu za Man City na Liverpool zina nafasi ya kubeba ubingwa katika msimu huu katika ligi hiyo ambayo haitabiriki kabisa. Ratiba ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA imetolewa rasmi wiki hii kwa ajili ya msimu mpya utakaoanza mwezi Oktoba. Timu ngumu kwa ukanda wa mashariki za Philadelphia 76ers yenyewe itakipiga na timu ya Boston katika mchezo wa kwanza kabla ya mabingwa watetezi Golden State Warriors hawajakutana na Oklahoma City Thunder OKC hapo Oktoba 16 kwa michezo ya siku ya Christmas ambayo kwa kawaida husubiriwa sana na mashabiki. Kwa mwaka huu itakayosubiriwa sana ni Los Angeles Lakers ikiwa na LeBron James inakipiga na Warriors. Katika mchezo mwingine mkali utazikutanisha timu za OKC na Houston Rockets. Ligi ya mwaka huu inasubiriwa kwa hamu, hasa ikizingatiwa kwamba Mfalme James atakuwa LA na Lakers, timu yenye historia ya kuwa na wachezaji nyota wengi kweli kweli. Na katika tenis, mchezaji nambari 1 duniani Rafael Nadal amembwaga Stan Wawrinka wa Uswisi na kuingia katika robo fainali ya michezo ya michuano hiyo ya tenis. Rogers amefanikiwa kumfunga mchezaji huyo kwa seti 7-5 7-6 mjini Toronto. Wawrinka ambaye alidondoka mpaka katika nafasi ya 195 ya viwango vya ubora wa wachezaji kutokana na kuwa na majeraha mara kwa mara, alionyesha upinzani mkali katika seti ya kwanza ya mchezo. Licha ya upinzani huo, Nadal aliumiliki mchezo katika seti ya pili na kufanikiwa kuongoza kwa seti 4-2, umiliki uliokwenda mpaka mwisho wa mchezo. Nadal atakutana na mchezaji kutoka Croatia Marin Cilic katika robo fainali ya mwisho inayotarajiwa kupigwa hii leo. Basi hayo ndiyo mambo ya michezo, lakini kubwa sana Kenneth Bwire, unajua ligi ya Uingereza kwa kweli ina mashabiki wengi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza watu tayari wameshajiandaa kwenda sehemu mbalimbali, maeneo mengi tu Afrika Mashariki kwa ajili ya kushabikia timu zao, na ukichukulia kwamba kombe la dunia limemalizika kwa timu ya Ufaransa kuwa bingwa, kwa hiyo watu wanataka kuona, je, wale wachezaji ambao walionyesha makali kabisa katika kombe la dunia la mwaka huu katika ligi hii ya Uingereza, si ya Uingereza tu, ukiangalia kule Italy ambapo yupo Cristiano Ronaldo, hali kadhalika timu ya Barcelona huko Hispania yenyewe imefanya usajili kabambi kabisa, ikisema kwamba lengo lao mwaka huu ni kuchukua klabu bingwa ya bara la Ulaya. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje. Bwire, kwako.
Ninaposubiri Idi, mimi ni shabiki wa Arsenali, natangaza tu. Sijui wewe shabiki wa upande gani, na ukiwa mwandishi wa spoti sijui kama unaruhusiwa kusema. Kwa habari hizi na nyingine tembelea wavuti wetu wa Facebook VOA Swahili. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na weekend njema.